Shakila ni shoga yangu wewe. Nakujua vizuri sana. Ongea tu ukweli wa hiyo mimba. Sio kuwazungusha hapa watu na kumsingizia mzee wa watu kwamba mimba ni ya kwake. Wewe elekeze kila kitu kwamba mwenye mimba ni nani na anayehudumia ni yupi. Maana hapa jinsi unavyozungusha kila kitu kinajulikana. Kwa hapo jinsi unavyokataa sasa na kazi bure.
Labda nikuulize swali. Wewe una ya kwako mangapi umeacha huko?
Sisi hatudili na ya kwake.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Mimi sikuongea naye.
Sawa, ngoja tufanye kitu kimoja, wala tusitumie nguvu sana. Haya ni mambo madogo tu jamani. Dada, naomba hii mic tuweke hapa hivi. Juzi ulimtafuta kumuomba namba ya Amani ile siku baada ya sikuposti tukio?
Ndio, nilimtafuta.
Alikutafuta? Yaani dada yangu, kama unaamua kuficha hapa ndo utadhalilika vibaya.
Hapana,
Yaani utadhalilika vibaya na kuhakikishia.
Yaani kama kudhalilika tushadhalilika, maana ndio hivyo
Sasa siku ile mlidhalilika mkiwa wengi na ukudhalilika wewe, alidhalilika mzee Ngonyani.
Maana alipokuja sijakataa.
Leo utadhalilika wewe kama wewe na vitendo ambavyo ulipanga kufanya, kwa sababu tunachokifanya hapa, kwanza jua hatubahatishi, pili tuna nguvu ya Mungu, tumemtanguliza Mwenyezi Mungu kwa sababu mwenye haki hajawahi kuachwa. Nyinyi mnataka kuleta uuni wa mjini kwa mke wa mzee Ngonyani, yaani mlitaka kuleta uuni wa mjini. Sasa jua kwamba kila kitu kipo wazi na tumesha investigate, tuna uhakika wa 100%. Tunachotaka kutoka kwako ni kukubali tu. Unamfahamu?
Ndio maana nimekwambia hapo mwanzo alipokuja hapa sijakataa, nimekwambia ndio namfahamu.
Namba alikuomba
Anikumbusha alinipigia ikiwa ni wakati gani, maana tangia lini kichwa changu haikuwa sawa.
tangu lini?
Tangia ile misukosuko itokea, yani hapa yenyewe siko sawa, nimekuja tu basi kwa heshima ya Ngonyani.
Uliposikia kwamba kuna mali ndo ukaja.
Yeah, kwa sababu nataka nijue hatima yangu.
Haya. Dada, mueleze situation hadi wewe uka nani ilikuwaje?
Nilivyoiona video yenu TikTok mtandaoni nilishtuka sana. Pia nilimuonea huruma mama hapa kuhusu hayo mambo yenu mnayoendelea.
Wewe eleza situation ya namba, hata usiende mbali, huyu tutamkamata tu eh.
Ya namba?
Yaani ulijibebisha bebisha vipi kwake hadi akakupa namba? Ikiwa unasema mlikuwa muelewani.
Huyu mdada nilimtafuta. Ni rafiki yangu ambaye yani sio kwamba namuonyesha kwamba namchukia, hapana, namchukia tu moyoni. Kuongea naye naongea naye tu kawaida. Nilimwambia na shida na Amani. Na shida naye mimi kama mimi private. Kwa hiyo naomba unisaidie namba yake. Huyu bila hiana hakatoa, ila ingawa hakujua dhumuni langu mimi ni nini kuomba namba yake. Akanipa namba kiustaarabu kabisa, na mimi nikaichukua hiyo namba. Ndio nikamtafuta Amani.
Hiyo situation unakumbuka? Hapo umekumbuka baada ya kukumbusha?
Yeah. Lakini nilikuwa najua labda anataka kujua kuhusiana na hiyo situation, maana lile swala limekuwa lime trend sana. Limetrend mno yani.
Sawa. Nilikuuliza mara tatu ile swala kwamba una uhakika ujauzito wa mzee Ngonyani na ulinijibuje?
Yeah, na uhakika.
Hebu ongea ukweli ambao si umetuambia. Usiogope. Usiogope. Unanielewa dadangu?
Ndiyo.
Ongea wazi, usiogope.
Shakila ni shoga yangu wewe. Nakujua vizuri sana. Ongea tu ukweli wa hiyo mimba. Sio kuwazungusha hapa watu na kumsingizia mzee wa watu kwamba mimba ni ya kwake. Wewe elekeze kila kitu kwamba mwenye mimba ni nani na anayehudumia ni yupi. Maana hapa jinsi unavyozungusha kila kitu kinajulikana. Kwa hapo jinsi unavyokataa sasa na kazi bure.
Labda nikuulize swali. Wewe una ya kwako mangapi umeacha huko?
Sisi hatudili na ya kwake. Tunadili na hili ambalo sisi linatuhusu, si ndio mama?
Sawa. Kwa sababu gani?
Hapa ninachokiomba mimi ni wewe kuongea ukweli tu, usitupotezee muda binti, sawa?
Wewe kama ni kweli sema ukweli wako ambao unaujua, kwa sababu unatupotezea muda alafu ukweli utakuja kujulikana. Sasa utakuwa umefanya nini? Ongea kitu ambacho kinaeleweka. Yaani kila kitu kipo wazi, ongea kitu kinachoeleweka, tumalize ili habari, kila mtu aendelee na maisha yake na mambo yake. Na ndio maana toka mwanzoni sikutaka yani kugombana na nyinyi. Niliacha kila mtu aendelee na mambo yake. Lakini mpaka hizi situation zimeenda kutokea ni Mungu. Kwa hiyo naomba useme ukweli wako mwenyewe unaojua, tumalize hiyo habari. Habari za kuzunguka sijui nani ilikuwa, hakuna hicho kitu. Naomba ongea ukweli tumalize. Nadhani Ivan umenielewa.
Nimekuelewa mama yangu. Ehe, tuambie ukweli.
Kama nilivyowaambia, huyu binti namfahamu kwa sababu ni majirani. So
Majirani wapi, Madale au
nilipokuwa nakaa mwanzo before sija meet na mzee Ngonyani.
Mabibo huko?
Yeah. Kwao ni mtu tu vile alikuwa ni mtu kama wa karibu, unaweza ukakaa hivi mkapiga story, lakini kwenye urafiki sijawahi kuwa na urafiki naye.
Sawa, vipi mimba ni ya mzee Ngonyani?
Yeah, mimba ni ya mzee Ngonyani.
Dada ana lipi la kusema na bado anang'ang'ania mimba ni ya mzee Ngonyani?
Kama yeye mwenyewe kasema mimba ya mzee Ngonyani, aulizwe na Sefu ni nani?
Unamjua Sefu?
Yeah.
E, ni nani?
Si ndio huyo mpenzi wangu ambaye mzee Ngonyani alinikutana naye akaniambia hataki kuona kona.
Kwa hiyo uliachana naye.
Niliachana naye.
Kwa hiyo mimba sio ya Sefu.
Mimba ni ya mzee Ngonyani kwa sababu mzee Ngonyani alikuwa anakuja na kitanda kizai haramu. So unavyoniuliza hivyo ni kama yani, kwa sababu mama ndio ambaye anajua baba halisi wa mtoto. Why niongope?
Ah, mimi nimekuuliza tu kawaida. Mimba ni ya Sefu au ya mzee Ngonyani?
Ya mzee Ngonyani.
Sefu bado upo naye kwenye mahusiano au upo naye kwenye mahusiano?
Nilikuwa naye kwenye mahusiano lakini kwa sasa siko naye.
Sawa.
Lakini mimi niongee kwanza.
Ngoja mama yangu, hata usitumie nguvu. Ehe, ongea.
Ngoja niongee kitu kimoja Ivan. Unajua mwenye macho haambiwi tazama. Nadhani kwanza hata situation yake ya kuongea umeielewa hapo kwamba mzee Ngonyani alikuwa anakuja kulala. Kwa hiyo kitanda hakizai nini? Ina maana tayari mwenye akili jibu kashalipata. Yaani cha kufanya ni kwamba yeye aongee ukweli, kwa sababu tayari ameshasema kitanda hakizai haramu. Mzee Ngonyani alikuwa anakuja kulala. Kwa hiyo kitanda hakizai haramu ina maana kwamba yeye maana yake ni kwamba mzee Ngonyani hiyo mimba sio ya kwake, ila kwa sababu yeye alikuwa anaenda kulala na mzee Ngonyani tayari kitanda hakizai nini haramu. Kwa hiyo ina maana kwamba mwenye akili anajua mimba sio ya nani, ya mzee Ngonyani. Binti, usituzungushe, ongea kitu kimenyooka kieleweke, tumalize hii habari. Sio, unaelewa? Usizungushe kwenye kitu ambacho unajua sio chenyewe.
Wewe mzee Ngonyani Wewe mzee Ngonyani, labda umetusikiliza tangu binti amfika, una lipi la kusema?
Wewe binti, huyu ni mke wangu mkubwa tena wa ndoa. Hebu nyooka katika yale matamshi. Kila kitu chako kiko wazi sasa hivi, ili tumalize huu utata. Mimi na mimi nishakukataa, haupo na mimi tena. Kila kitu kishajulikana. Sasa ukikwepa kwepa hapa utaula wachuya. Nyooka tu, maana nasikia sijui kuna kijana sijui anaitwa nini nini nini. Sasa haya mambo yasiwe mengi, hayo majukumu yote shamwachia bi mkubwa hapa. Sitaki pressure za moyo. Naongea kama mzee Ngonyani.
Sawa, naomba utoe roki yako samahani. Maana au unakili ni kweli mimba sio mzee Ngonyani?
Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, nilikuwa na mahusiano pia nilikuwa na mzee Ngonyani. So unavyokuwa unaniambia kwamba nikiri, unakuwa unaniacha dilema.
Kwa hiyo huyo mpenzi wako bado unawasiliana naye au mlishaacha kuwasiliana?
Tuliachana, lakini mawasiliano yalikuwepo, lakini sio kihivyo. Ila ukisema kwamba niongelee kuhusu kwamba eti mimba sijui ni ya mzee Ngonyani au ni ya huyo Seifu, labda tusubiri tupime hiyo DNA kwa sababu
DNA hapa hapa. Na nitajie namba ya Sefu dada.
06 62 67 55 33.
Sawa bwana. Kwanza kabisa hii namba ipo mtazamaji, ehe, Na imeseviwa maidadi. Serenge, watu wasije wakaniona mimi kama muongo fulani. Namba ipo imeseviwa maidadi. Unaweza kazoom manager Serenge. Ehe. Kazoom tu watu waone. Hii hapo imeseviwa maidadi. Kule namba yako tulikuta imeseviwa mamkali. Ehe. Nasoma chatting za siku ya leo tu na jana.
Kaka samahani.
Ni ha?
Una mamlaka gani ya kusoma message kwenye simu yangu?
Sasa si tunaangalia ukweli jamani, au mama anasemaje?
Hapana, sijamruhusu.
Wewe umesema kwamba mimba ni ya mzee Ngonyani, si ndio?
Sawa, lakini sijamruhusu kukagua simu
Basi mpe
Hujaruhusu, hujaruhusu, lakini
yangu. Unaweza tu kaniuliza nikakujibu tu.
sasa kujibu si ndio?
sasa sema ukweli.
Ndio nimejibu kama hivyo.
Sema ukweli wako sasa. Mbona hutaki kusema ukweli wako unakataa message kusema?
Sasa mbona
Simu yangu unaikagua bila ridhaa yangu kweli kaka? Hata kama
Kwani wewe alomtolea huyu waki ni nani?
Basi fanye basi mruhusu aikague.
Niruhusu.
nimemtolea ndio loki, sijajua lengo lake ni lipi, lakini sasa anapoenda ndipo anataka akague nani text zangu, hilo inakuwa sio nidhamu.
Mpe simu.
Kwa hiyo wewe una uhakika kwamba kuna mambo mabaya unachati na huyo Sefu?
Hapana.
Sasa kama una uhakika una wasiwasi wa nini? Aibu.
Aibu sio aibu, kwa sababu mpaka hapa aibu ni ya wote. Sio mimi.
Aibu yako wewe ambayo mimba ni ya mtu wewe, unampa mzee huyu kwa ajili ya matatizo yako, hiyo ndio aibu.
Aibu ni ya wote. Hapana.
Baada basi tukague kama una uhakika.
Kukagua. Yaani huwezi tu kajiendea tu kwenye message kusoma. Why?
Sasa unaogopa nini? Kama ni kweli ya huyu mzee.
Kama wewe unaogopa unaogopa nini?
Sasa aweze kakagua simu yangu tu from nowhere bila ridhaa anaingia.
Sasa sisi kwani tunachokitaka hapa ni nini? Tunachokitaka hapa ni kumaliza utata. Umesema kwamba Sefu sijui huna mawasiliano naye, sijui Sefu hujawahi kusijui kuwa naye, sijui hujawahi kuwa naye hivi karibuni. Tunachokitaka sisi ni kudhibitisha. Na umesema mimba ni ya mume wangu, si ndio? Kama mimba ni ya mume wangu, wewe unaogopa nini? Kwa nini uogope? Kinachokufanya wewe uogope wakati unajiamini kama mwanamke kwamba mimba ni ya huyu, huyu sio mimba yake, kwa nini uogope? Eh?
Yaani unaogopa nini?
Sina cha kuogopa.
Ah, basi yetu tuangalie.
Simu yangu huwezi kuangalia. Kwa nini uangalie simu yangu? Yaani unakagua tu simu ya mtu from nowhere unaingia.
Jamani sikia, hii ni mimba sio ya mzee Ngonyani.
Hii sio ya mzee Ngonyani. Mimba sio ya mume wangu. Sasa kama mimba sio ya mume wangu, tufanye kile kinachohitajika kifanya. Tufanye kile kinachotakiwa.
Yaani na huyu dada. Dada una uhakika mimba mzee Ngonyani?
Nimekwambiaje kaka? Narudia tena mara mwisho. Nilikuwa na mahusiano na Sefu, nilikuwa pia niko na mzee Ngonyani. Before mzee Ngonyani hajaniambia.
Ulikuwa na mahusiano na Sefu, ulikuwa pia na mzee Ngonyani.
Of course.
Ulikuwa una date na wanaume wawili.
Of course, kwa sababu mzee Ngonyani kipindi ananikuta mimi, alinikuta tayari nikiwa na huyo mtu. So akaniambia tulivyokuwa na yeye, nafikiri naye nilimwambia kwamba na mahusiano yangu, akaniambia oh, tukaenda tukaenda, anajua kabisa niko na yeye na mimi na mahusiano yangu, na hata akaniambia na mimi pia nina mke, kwa hiyo hivyo. Ila tu nimekupenda hivi, nahitaji hivi na hivi, nitakubadilishia hata maisha uishi vizuri. Nikamwambia sawa, lakini
Sasa watu weke wazi, huyo Sefu sasa hivi bado upo naye au haupo naye?
nilikuwa ni sijui hata niliwekeje hilo, lakini naweza nikasema niko naye kama siko naye, maana tukuwasiliana tunawasiliana.
Ah.
Tayari, yani hapo ni kwamba liko wazi.
Upo naye afu kama upo naye. Eh? Upo naye kama haupo naye kivipi?
Yuko naye kama haiko naye. Sasa nini?
Kwa hiyo mimba ni ya Sefu ya mzee Ngonyani?
Wewe binti, acha kutuzungusha. Ongea kitu ambacho kinaeleweka. Mimi ni kama mama yako, ni kama mwanamke mwenzako na kusaidia usizalilike. Kwa sababu tutakapochukua hatua nyingine utazalilika. Kama mama yako, naomba uongee ukweli, tumalize hili jambo hapa hapa, wala hata tuendi mbali. Tulimalize hapa hapa, tujue tumemaliza vipi. Usizalilike mwanamke mwenzangu. Lakini kama unakataa hili jambo liendelee, unabisha unabisha. Sisi tuna ushahidi kwamba hiyo mimba sio. Sasa wewe kwa nini unakataa? Kwa nini ukatae kwamba mimba ni ya mzee Ngonyani, unang'ang'ana wakati mimba sio? Na wewe mwenyewe ushasema kitanda hakizai haramu, alikuwa anakuja kulala, lakini kitanda hakizai nini? Haramu. Na maana umetumaanishia kwamba mimba sio ya mzee Ngonyani. Sasa sema ukweli wako ili tumalize hili jambo, tunachelewesha muda.
Mimba ni ya mzee Ngonyani? Basi sawa, kuna mtu atakusaidia kuongea ukweli. Naomba mlete Sefu. Brother, naomba mlete Sefu. Sefu yupo hapa, usishtuke, yupo hapa. Na tumeongea naye na ametuweka kila kitu wazi. Yupo hapa. Yaani ndio maana nilikwambia hivi, wewe leo unaenda kudhalilika.
Leo unaenda kuaibika. Sogea huko tafadhali ili Sefu aje kukaa huko, mwisho ukamlukia. Sogea huko tafadhali. Yaani njoo kaa hapa kaka Sefu. Njoo kaa hapa. Kaka Sefu.
Naam.
Unajua nini kuhusiana na ujauzito?
Mimi najua kila kitu kuhusiana na ujauzito. Mimi najua kama Shakila ana mimba yangu.
Na alikuambiaje kuhusu hiyo mimba?
Mimi aliniambia kwa sababu mzee Ngonyani alikuwa kuna kipindi aliondoka kwa ajili ya biashara zake, ndio kile kipindi alipata mimba. Alikuwa nadhani ilikuwa mwanzo wa mwezi, mwanzo wa mwezi. Na mzee Ngonyani ukifuatilia sana mwanzo wa mwezi anaondokaga, anasafiri nje ya nchi.
Kwa hiyo unajua ratiba zake?
Ya, mimi najua ratiba zote za mzee Ngonyani.
Mimba ni ya mzee Ngonyani?
Before sijakujibu naomba nimuulize swali.
Muulize.
Amefikaje fikaje kwanza hapa?
Hilo sio swali la msingi. Hapa ni maabara ya mahusiano na maabara hii ni yetu sote. Kwa hiyo kila mtu anaruhusiwa kuja. Kama ulivyokuja wewe ndio alivyokuja yeye.
Sijakataa. Lakini nataka kujua kitu kimoja. Yaani imekuwaje yani mpaka yeye amefika hapa? Sasa nitajibu wa maswali yenu.
Imekuwaje mpaka umefika hapa kaka?
Hapa mimi niliitwa kwa ajili ya kuja kuchukua bodaboda. Sema nilipofika hapa ndo nikakutana na vitu kama hivyo. Ndo kama mimi mtu wa Mungu, ikabidi nijisalimishe, niamshe mikono yangu na nirudi kwa Mungu. Na kama ulivyoniambia mara kwanza kwamba hata kama ibada nilikuwa nafanya siku moja moja, ila hiyo siku moja ya kufanya ibada inaweza kafuta mengi madhambi yangu. Kwa nimeamua kujisilimisha na kuongea ukweli.
Umemuelewa au una doubt yote?
Nimeelewa.
Tuambie ukweli basi.
Naomba niliweke sawa hili.
Weka sawa.
Nisogezee mic hivi kidogo maana nakosa.
Nakubana sana, eh? Hamna shida.
Saifu kipindi nakutana naye, nilikutanaga naye kipindi, samahani kama nataka niweke story ili tuende sawa. Alinikuta kipindi niko chuo, tukawa tumekutana hivyo, nikampenda, nikamwona ni kijana mzuri.
Alikuwa bodaboda wako?
Hapana. Alikuwa tu ni kijana tunamuona hivyo, tukakutana hivyo, nikampenda hivyo na yeye akanipenda, okay. Life ikaenda. So kipindi sasa ndo niko naye nikawa nimekutana na mzee Ngonyani. Nilipokutana na mzee Ngonyani nikawa niko na Seif. Baadaye sasa ikabidi tu nimwambie ukweli. Nikamwambia niko na wewe lakini na mtu ambaye ndo ananifanya niishi. So kama tutaweza kuendelea kwa sababu mimi nakupenda na wewe unanipenda, sawa. Kwa sababu kutokana na yeye maisha yake ndo ilikuwa ndo hivyo. Akasema sawa, kwa sababu unaona na mimi the way ninavyoishi nini. Fresh fresh fresh. So nikawa na mimi namsaidia kutokana alikuwa ni kijana mzuri hivyo, tukae tunaishi. Na kutokana pia mzee Ngonyani aliniambia ana mke wake, nikawa naona siku yoyote mali inaweza ikawa sio yangu. Lakini kusema mimba, mimi ngoja tu niongee ukweli.
Wewe sema tu ukweli, yani shoga yangu, sema tu ukweli shoga yangu. Yaani kweli, sema tu ukweli shoga yangu. Mambo yote hadharani. Sefu amesema kila kitu, shoga yako huyu shoga Kidawa amekuja ameamoga kila kitu. Wewe tuambie tu wazi.
Mimi sina mimba.
Una mimba?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.